Sura ya 3, waraka Mtume Paulo kwa Tito sura ya 3. Ni muhimu sana kwa kila mtu aliyeokoka aonyeshe wazi wazi kwamba anazo akili sasa. Zamani maandiko yanasema tulikuwa hatuna akili. Hebu tusome Tito 3 mstari wa 3 na kuendelea mpaka mstari wa 6. Fuatana nami. Maandiko yanasema hapo zamani, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu uliofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa neema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Hebu turudie nyuma yangu mstari wa 3, some kwa sauti kabisa. Maana hapo zamani, toa sauti yako. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi. Ili uelewe thamani ya wokovu na imani ulio nayo, ni vizuri uelewe maandiko yanasema. Neno la Mungu linasema wazi kwetu sisi, zamani tulipotenda dhambi, kibibilia tulionyesha wazi kwamba akili zetu haziko sawa. Mwanadamu nje ya Kristo hana akili, hana adabu. Sema amina. Sema amina. Mwanadamu nje ya Mungu ni tahila. Bila Mungu akili yako haiko sawa. Jana kwenye taarifa ya habari saa 2 za usiku nilikaa na wageni wangu, tukawa tunasikiliza na kutazama taarifa ya habari. Nishangaa sana. Hapa Dodoma kuna mwanamke, ni wanawake wawili wameuawa kwa kufanyiwa ukatili wa ajabu sana, na inasemekana wamebakwa, wamefanyiwa mambo mabaya hapa hapa Dodoma. Si wangapi mlisikia habari hizo? Wangapi mmesikia? Hebu nione mikono yenu. Nyinyi mnathibitisha ninachosema. Hii tafsiri yake ni nini? Kwamba kuna wanaume wamevamia nyumba anayokaa mwanamke na watoto wake, halafu sijui ni chuki, sijui ni vitu gani, sijui ni tamaa, mimi sielewi hata kwenye kichwa changu. Kwa hiyo wakabomoa ule mlango, wakavamia, wakaingia mle ndani, wakafanya ukatili wa hali ya juu, wakamfanyia matendo ya ubakaji.
Halafu wakampiga na kitu kizito kichwani, wakamuua. Na binti yake hivyo hivyo wakamfanyia hivyo hivyo, halafu wakapotea, wakaondoka. Unaweza kusema hivi, haya mambo yanafanywa na binadamu kweli? Ni wanyama? Kwa sababu hata wanyama hawafanyiani vitendo kama hivi. Hata mbwa ambaye wewe ukiitwa wewe ni mbwa, huwezi kukubali. Mbwa hawafanyiani vitendo kama hivi. Ng'ombe hawafanyiani vitendo kama hivi. Lakini sasa mambo haya tunaanza kuyasikia kwa bidii, na hasa kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Wiki iliyopita mmesikia tena kwamba amemkamata mtoto wake wa miezi mingapi sijui, miezi 6, amembaka mtoto wake, si amemlawiti, sijui amemfanyaje, mpaka amekufa, katoto kamekufa. Uchizi huu unaongezeka, uchizi unaongezeka. Kwa nini unaongezeka? Matendo haya kwa nini yanaongezeka? Ni kwa sababu watu wanajitenga na Mungu, wanakaa mbali na Mungu. Hata na sisi jamii ya waaminio tunasema tumeokoka, ukifuatilia kwa vipimo vya kibiblia unagundua kabisa kuna baadhi ya watu wamejiegesha, yani hawatilii umuhimu mafundisho na neno la Mungu. Wapo tu. Na nini? Kwa sababu kinachotokea, Ufunuo wa Yohana sura ya 16, kinachotokea, na wengi mnajiuliza sasa hii ni nini? Nataka nikupe majibu. Kinachotokea kwanza ni uthibitisho kwamba ni kweli neno la Mungu ni kweli, lakini pia tupo siku za mwisho kabisa. Mstari wa 13 na wa 14 ndio una majibu haya. Yohana, Yesu anamuonyesha mambo haya, alafu anasema yaandike ili kila somaye na kuyaamini apate uzima. Mstari wa 13 unasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme na ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Ishi siku zetu za mwisho, kuna maroho yanatoka kwa shetani, yanamwagwa duniani. Kuna maroho yanatoka kuzimu kabisa, yanaujilia ulimwengu kwa lengo la kuwatisha, kwa lengo la kuwakosesha raha wanadamu, kwa lengo la kuwakatisha tamaa ya kuishi hapa ulimwenguni wanadamu, na kwa malengo ya kuwafanya watu wawe mbali na Mungu wao aliyewaumba. Zinaitwa roho za mashetani. Hizi roho lazima uzishinde kwa jina la Yesu. Na huwezi kuzishinda kama huna Yesu, huna neno la Mungu. Huwezi kuzishinda. Na uko mbali na roho wa Mungu, huwezi kuzishinda. Sasa unaona kuna maroho yanakuja kwa wanaume. Wanaume wanawaka tamaa zisizokuwa za kawaida. Eti mwanaume hivi, mwanaume unaweza ukatazama katoto ka miezi 6, kuna hata tu nje Nje ya kanisa nasema katoto ka miezi 6 kanatamanika jambo gani hapo? Sisi angalau siku chache tuliishi, tuliziona, tunasema huko nyuma tumeona wadada wakitembea uchi kabisa kabisa, wengine na nyonyo zinaota, wako uchi kabisa, lakini hata wazo huwezi kufikiria. Watu walikuwa na utu eti. Sasa eti leo katoto ka miezi 6, jamaa anawaka tamaa na kakama, alafu baba yake, baba mzazi, labda ameshawishiwa na waganga wa kienyeji, ameenda huko kwa sababu maisha magumu, ameenda kupiga ramli, ameenda kuomba msaada, mganga nisaidie maisha yangu yaboreke. Sasa anamwambia masharti, tafuta katoto ka miezi 6. Nanielewa? Zamani katika waraka wa Mtume Paulo kwa Tito tunaambiwa tuliishi maisha ya yani tulidhihirisha kwamba hatukuwa na akili kabisa. Lakini sasa asante Yesu alituhurumia. Asante Yesu kwa sababu alituokoa, ameturudishia akili.